Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Tumejipangaje na sisi tuache legacy, yaani na sisi tuue wasizungumzie wao, uzungumzie wewe.
Ndio maana nasema nimejipanga, hii show kubwa. Ndio maana nasema nimejipanga kwa ajili ya, yaani mjiandae tu. Yes.
Okay, tujiandae Anjella. Tunaona baadhi ya wasanii wenzako wa kike kama kina Zuchu wanaandaa show zao na zinafanya vizuri. Tunataka tufahamu kwako wewe una plan gani, kama management yako nayo pia ina plan gani kwako wewe?
Show yangu kama show yangu mwaka huu nitatangaza wakati ukifika. Kwa hiyo msijali, mwaka huu itakuwepo. Yes. Ni wakati tu ukifika nitatangaza.
Itakuwa ni mwezi wa ngapi labda? Maana umetugusia tu ni mwaka huu.
Nitawatangazia. Unajua kila kitu kinaenda kwa plan, eh? Yes, kwa hiyo nikishapanga vizuri kuliko kuwatangazia alafu kumbe sijapanga vizuri. Kwa hiyo nikishakaa sawa nitawaambia.
Tumeona ulikuwa kwenye kipindi cha XXL pale ukasema kwamba huwezi kuondoka Konde Gang, lakini pia kuna watu tunaona kuna baadhi ya watu washatoka Konde Gang na wanaendelea na maisha yao. Nini kinakusukuma na kitu gani ambacho kinakufanya wewe using'atuke pale?
Kwa sababu najua Mungu kama kaniweka pale na pale ninapotamani mimi kufika, najua yeye kama kaniweka pale basi atanifikisha pale ninapotamani kufika. Kwa hiyo natulia pale ambapo nimewekwa.
Bana Anjella, juzi juzi bwana, nakazia swala la mchizi hapa. Juzi juzi hapa kulikuwa na some of rumors na nini, baada ya kusemekana story kwamba baadhi ya wasanii wawili pia baada ya mmoja kuterminate mkataba wake, ilikuwa inasemekana na Angel ni mmoja kati ya watu ambao wataondoka, na kuna some of rumors ulitoka ukanyang'anywa hadi gari na nini, na gari sisi unajua ni watu ambao pale tunafika mara kwa mara. Gari kweli ya Angel ilikuwa inaonekana Konde Gang pale imepaki. Watu wakawa wanajiuliza where is Angel, where is Angel bana, make clear about this issue.
Gari pale haijawahi kupaki pale, cha kwanza. Lakini pia sijawahi kufikiria kwamba ninatoka Konde Gang. Sijawahi, na hilo watu walifute kabisa. Kwa hiyo sisi tunapambana maisha yaende.
Nasikia kuna mtu alikwambia kwamba bosi wako anatembelea nyota yako. This issue is true.
Naisikia kwa.
Sure.
Hapo kwenye kutoka kuna ukubwa, unaweza kuwa mkubwa sana, unajua zile inafika wakati unaamua sasa, hebu nijitegemee mwenyewe kama wasanii wengine. Angel, ukija kuwa na nafasi hiyo, umekuwa mkubwa, huwezi kufikiria pengine kujiweka pembeni kuwapisha wengine pia?
Kama mtu umefanikiwa, mambo yanawezekana, yanafanyika, lakini kama hujapangiwa pia kutoka, lakini huwezi kuganda sehemu moja. Yes, kuna kukua na kuwasaidia pia wengine ambao wanataka kukua. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo likifika kama Mungu katiki basi.
So itawezekana, maana umesema haiwezekani kabisa kama pai chini.
Yaani ni haiwezekani kwa sababu sifikirii. Lakini Mungu ana mengi. Unajua kila siku watu wanakuwa. Kwa hiyo huwezi jua mbele yako kuna nini. Yeah.
Bana Angel, mimi nadhani DM yako nyingi ya wasanii wa kike wanasema kwamba Angel tusaidie bwana. Wewe ni mmoja kati ya female artist ambaye upo pale peke yako na nini. Bana, hizo zinatukuta tu.
Yes, sana.
Sasa tumejipangaje sasa na sisi kuwaleta baadhi ya female artist pale Konde Gang?
Nafasi kwanza wakiwa wanahitaji wasanii watatangaza. Yes, lakini kwa sasa hivi pale bado. Kwa hiyo hata mtu ukisema muahidi utamdanganya tu. Yes, atakuona jao. Kwa hiyo nafasi wakihitaji wasanii pia watatangaza. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea lolote kuhusu hilo bwana. Kwa sababu
Angel hawezi kujisikia vibaya, anahisi labda wakija watu wengine wanaweza wakachukua nafasi yake na nini.
hapana. Na nashukuru Mungu hajanipa hiyo roho. Kwa hiyo kama kipaji kingine kikitokea kinahitaji kupelekwa mjini, kije. Yes.
Okay, kwenye video yako Toroka tumeona umemweka Mbalulu pale. Amefanya vizuri sana. Sasa baada ya hapo naona baadhi ya mashabiki wakaanza kuwa wanaongea inakuwaje amba na vitu kama hivyo. Bwana unamtoka
Sana. Naomba tu uhai uwepo. Sijawahi kufeli. Napenda kuperform. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho wakitegemea kutoka kwa Gigy Money?
Sitaki maswali yako magumu.
Okay. Kitu gani ambacho wakitegemea?
Wategemea kila kitu kizuri actually mimi. Jamani makeup yenyewe hii vitu vyenyewe fake bongo.
Shusheni jamani, shusheni mic, shusheni mic jamani. Mic ziko juu sana, tuweke chini kama vipi?
Okay.
Tuwekeni chini mic.
Nimejipanga kwa kiasi kikubwa kama msanii na kioo na performer and mabadiliko mengine mengine madogo madogo tu kwenye performance ambao kwa wema mazuri. Watu watajifunza hapo.
Okay.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Gigy anavizingatia kwa sasa hivi kwa mwaka 2022, pale ambapo anapanda kwenye stage, labda mavazi, labda sounds?
Mavazi tena.
Mavazi ya kuwazingatia, mavazi ya kuvaliwa.
Ndio.
I mean, nahakikisha simkwazi mtu. Unielewa ya? And kwenye si ndio hicho tutaka kujua. Utafikiri nitachomwa beki. Wewe unapenda kufungia.
Kwa nini Gigy Money umekuwa ni unaonekana ni msanii ambaye hauamini mashabiki zako kama wanapokea nyimbo zako kama vile ambavyo unataka?
Wewe unaamini? Wanapokea ninavyotaka.
Tujibu sasa.
Okay, sawa. Mimi naamini wanapokea wanavyotaka. Hawezi kupokea mimi ninavyotaka. Ninavyotaka mimi, nilikuwa nigonge zile milioni 5 pa. Kama kina Diamond, kina Harmonize, sijui nini, milioni 1 one day, it was good. Thank you guys, you make me excited. Sasa mimi nakwama wapi? Mbona mfiki? Kwani milioni 1 mimi mbona amenipa milioni 5? Ina maana nyinyi hamwezi kujihesabu. Mbona hii kwanza nyinyi mna view hapa tu sije msinitanie bwana. So it's like inavunja moyo lakini inafanya mtu ujitume zaidi, right?
Yeah.
Alafu inakera kwamba eti interview naofanya sasa hivi itaenda kupiga viewers wengi kuliko nyimbo yangu. I'm telling you the truth. So unajua kabisa watu wanaamini wewe ni mwongeaji, msemaji, lakini sio mwanamuziki. So I wanna deal with their minds. Nimechoka kujizungumzia, kuongea. Unajua kuna muda najichetua mpaka nachoka eh? Kwa sababu tunataka wanielewe, lakini inauma deep down kuimba afu mtu akuamini kama unaimba. Unajituma, watu hawaoni kama unajituma, una shoot, unabana na pua huko, unakaa na auto tune. Please, I'm too emotional.
Okay, Gigy.
Achana na muziki.
Umewahi kujutia kutoka kwenye video vixen na sasa hivi kuwa msanii?
Ah, we, kukata kiuno kazi zaidi. Hapana, sitaki kujutia. I'm okay. Like, my voice has a power. I can be a presenter. I can be Gigy. I can be society. I can be anybody I wanna be. As long as... Oh, umenijulia mimi wapi kwanza?
Kwenye video vixen.
Ah, waongo.
Video vixen.
Wewe?
Ah, mi hata sikuanzaga na video, I can tell you that.
Ulianza nini?
Tafute kwa muda wako.
Tupe.
Okay, tutarajie labda kuja kukuona tena ukifanya video vixen.
Ela, that is about money. People like mastaa wakubwa Marekani wanatokea kwenye video, it's about money. Mimi nikilipwa vizuri sasa hivi kakaangu. Hata nikipewa, yaani nashoot hata na mzee baridi. Nafanya maigizo, maigizo it's the same thing about vixen. Unaigiza kwenye mziki, unaigiza kwenye filamu, ni tofauti. Lakini mimi maisha yangu yenyewe yote ni movie. Na nishakwambia Isidingo haijawahi kuisha, they need ndo mimi. So yani anything I'm doing as long as it's about talent, sio mambo ya kushushiana heshima. That's it.
Tumeona nani Amba amelalamika bwana, watu wamekuwa wanamrushia sana maneno baada ya kuonekana kwenye moja ya video ya Konde pamoja na Anjella. Una lipi la kusema juu ya hilo?
Sina lolote la kusema ila mimi. Yeah. Like, mi sijui hata vile sijaiona hizo video.
Yeah.
Yeah.
Okay, Gigy, I have a question.
Ila na nyimbo naijua. Mimi sio mtu ambaye niko very, very, very interesting na kuangalia TV, music video.
Una lipi?
Like, I'm a musician, napenda.